Karibu sana mtazamaji mpendwa wa makala hii maalum kabisa, na nikualike sana nikikusalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unaoitazama, tumsifu Yesu Kristo. Bila shaka utakuwa uheri wa afya njema na unafuatilia vizuri, unataka kuelewa juu ya historia fupi ya parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, hasa kwa kufahamu vizuri neno Mavurunza limetokana na nini. Awali ya yote basi tutamsikiliza Padre Lamek Msomba, padre misionari wa shirika la Mtakatifu Agustino anayefanya kazi katika parokia hiyo, ambapo akihudumu katika nafasi ya uparoko. Atatupatia ufunguzi wa makala hii.
Tumeweza kuandaa makala hii tukiwa na lengo kubwa moja, kwa sababu mwaka ujao tunaadhimisha miaka 20 ya parokia yetu, na kwa sababu hiyo ni muhimu sana kwetu kuweza kufanya tathmini, tuweze kuangalia tulikotoka, tulipo sasa na tunakoelekea. Na kwa sababu hiyo kuna makundi mbalimbali ambayo yatahojiwa, hasa kuanzia chimbuko la parokia yetu, baadaye ilivyokuwa na mpaka leo hii, na baadaye itatolewa mwelekeo na mategemeo yetu ya baadaye. Tuendelee kumwomba Mungu atuongoze tuweze kufanikiwa katika mipango tuliyonayo kama wanaparokia, na tuweze kuyatimiza hasa kwa sifa na utukufu wa jina la Mungu.
Bila shaka baada ya ufunguzi huu, na kuomba basi ungana nami katika kufuatilia maelezo ya historia ya parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, ilianza wapi na mpaka ilipofikia wapi hadi kutangazwa kuwa parokia.
Mavurunza ni jina la Kizaramo lenye maana ya kwamba ni sesa. Kanisa la Mavurunza lilikuja likajengwa katika eneo tambarare, eneo la Mavurunza. Kwa hiyo neno Mavurunza si kanisa, lina maana ya kwamba ni tambarare, eneo la wazi ambalo lilikuwa halikaliwi na watu. Lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kulishia mifugo, ilikuwa kwa ajili ya kunenepesha mifugo kabla ya kupelekwa kuchinjwa kule Tanganyika Packers kwa ajili ya nyama za makopo. Sasa eneo hili liko mbali sana, umbali wa kama kilomita 20 kutoka mjini. Kwa wakati huo hapakuwepo na usafiri wowote unaotoka kutokana na hapa. Wale watengenezaji wa matofali ya kuchoma, kulikuwa serikali imeamua kutengeneza matofali ya kuchoma katika eneo la Dar es Salaam kama majaribio, ili kama ikiwezekana, baada ya kuhangaika kutafuta matofali ya simenti yatumike ya kuchoma. Sasa hawa watu wote walikuwa ni Wakatoliki, wote walikuwa ni Wakatoliki. So, baada ya kukaa wakaona kwamba hawawezi kwenda kusali kwa sababu kanisa lililokuwepo wakati huo lilikuwa ni Manzese, hakukuwepo na kanisa sehemu nyingine. Sasa wanapokwenda Manzese haiwezekani kwa sababu hawawezi kurudi, hakuna usafiri kutoka kule kuja hapa. Usafiri uliokuwepo ulikuwa unaishia kutoka aidha Ubungo au hapa Kimara Mwisho. Wachungaji hawa na hawa watu wa matofali walikaa pamoja, wakaamua wawe wanasali pamoja siku za Jumapili. Kwa hiyo kila Jumapili siku saa 3 ya asubuhi walikuwa wanakusanyika wanasali pamoja. Hawa waliongozwa na bwana mmoja akiitwa Joseph Sululu. Aliruhusu wawe wanasali chini ya mwembe nyumbani kwake, na waliokuwemo katika kikundi hicho alikuwepo yeye Joseph Sululu, halafu Paulo Bakira, Konstantino Futakamba na Stanislaus Haule, na mimi mwenyewe nilikuwepo katika kikundi hicho. Baada ya Wakristo wengine kusikia tunasali hapa, madhehebu yote walishiriki na sisi kusali. Kwa hiyo wote kutoka sehemu hii yote walikuwa wanakuja kusali hapa, kwa sababu hakukuwepo na njia nyingine ya kusali. Sasa walipokuja tarehe 9 tulisali hapa pamoja. Tuliposali pamoja tukakusanya hela kiasi cha shilingi 75. Sasa wale wajumbe kamati ile ya walei iliniteua mimi nipeleke zile shilingi 75 kwa paroko wa Msele. Wakati huo ni Romano. Nilipopeleka zile hela nimuombe kwamba awe anakuja kutufanyia ibada hapa siku za Jumapili. Alafu alipokuja tukasali naye, baadaye akashauri kwamba ingefaa mtafute eneo jingine karibu na barabara, huku tulipo ni mbali mbali kidogo kutoka hapa. Akasema huku ni mbali, haifai, kwa hiyo nitafute eneo karibu na barabara. Nilipotafuta eneo karibu na barabara, ilikuwa ni kipindi cha mvua, kwa hiyo sehemu nyingi mvua ilikuwa inanyesha sana. Sasa mzee John Ambrose alitupa kibanda chake tusali. Sasa wakati tunasali ikawa mvua inanyesha sana na watu wengine hawakuenea mle ndani. Ndipo Mama Adriana Mohamed akaamua atuazime tuwe tunasali katika banda la kufugia kuku. Alituruhusu tusafishe lile banda, tulisafisha tukaanza kusali mle. Kwa hiyo tarehe 28 mwezi huo wa 11 Padre Romano alikuja kusali na sisi pale. Aliposali na sisi akaona kwamba hali kwa kweli jumba lilikuwa nalo linavuja, akasema mtafute eneo lingine kusudi tujenge kigango. Wakati huo tunafikiria, Mama Adriana Mohamed alitoa eneo lake la urithi kutoka kwa mumewe, akasema mjenge kigango hiki. Tulipomwonyesha Padre Romano akasema kibanda nani, eneo ile dogo halitoshi, afadhali nitafute jingine. Kwa hiyo tukaendelea kutafuta eneo jingine. Wakati huo huo tunaendelea kusali katika banda lile la kuku. Tumeendelea kusali, mwanaye wa huyu Mama Adriana Mohamed anaitwa Anna Mkande, alikuwa akifanya kazi Amerika kwenye ubalozi. Alirudi hapa. Aliporudi nilikwenda tukamuona, tukamueleza, akakubali kwamba tukatiwe eneo hili. Ndio akatukatia eneo hili ambapo tumejenga hii kanisa. Alitukatia, lakini alisema kwamba singewapa nani kienyeji, maana baadaye watoto au nani watakuja kudai. Kwa hiyo akatuuzia kwa shilingi 8,000 eneo lote hili la hapa. Tukachukua eneo hili. Ndipo kutoka hapo tukaenda kumweleza paroko. Padre Romano alipopokea ile eneo akawa na mawazo ya kwamba yeye ni misionari. Sasa kwa kuwa alipewa uwanja mkubwa sana wa kueneza Injili, yani kutoka Mbezi huko Makabe, Mtakuzu, Kwembe na sehemu nyingine, akaona kwamba ajenge kwanza kigango cha Mbezi kabla ya kwetu. Sasa aliposema ajenge cha kule, matofali aliyoandaa ya kujenga kigango cha hapa akahamishia kule, tukaona amefanya sio sawa. Kwa hiyo tukamwambia kwamba kitendo ulichofanya si sawa, hatuwezi sisi kukuanzia. Sisi tumeanza kuleta hata kutoa mchango, tunaleta hela hapa, alafu wewe leo unahamisha ujenzi wa nani kanisa uende kule, haipendezi. Basi akasema basi wacha tushirikiane. Akasema mkatafute fundi wa kujenga, tukatafuta. Akasema mpataneni hela za kujenga, hela nalipa yeye, sisi tupatane naye. Maana yake ametuachia usimamizi wa ujenzi kigango kile tujenge wenyewe. Kwa hiyo sisi tukakubali, tukamtafuta fundi, akaja mzee Mligo akaanza kujenga. Sasa sisi tukawa tunasaidia kazi nyingine zote zinazofanyika. Kama hela zimepungua kwa paroko kule amechelewa kuna nini, alikuwa anatupa, analeta mitumba tunauza ile hela tunatoa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kigango. Wakati tunaendelea na ujenzi wa kigango, wakati huo huo tulianzisha kwaya ya Mzee Mtakatifu Cecilia. Kwa hiyo hii kwaya ilikuwa kila Jumapili inaimba kwenye jumuiya. Kwa hiyo nayo ilianza mapema kabisa. Ilianza wakati tuko kwenye banda la kuku, ndipo ilipoanzishwa kwaya ya Mtakatifu Cecilia wakati wa mwaka huo 75 kwenye mwezi wa 11 ilianzishwa.
Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana.
Mwalimu alikuwa Mwalimu Melkio Haule.
Naam, bila shaka kwamba sasa utakuwa umefahamu vizuri uzuri wa parokia hii ya Mavurunza. Na sasa turudi kwa Padre Lamek Msomba, yeye ataturejesha na kutuambia vipaumbele na nini katika kuelekea katika miaka 20 ya parokia ya Mavurunza, namna gani pia wao walivyoweza kufika katika kufanya kazi katika parokia hiyo.
Limeingia katika jimbo kuu la Dar es Salaam mwaka 2000, na tumeingia pale ambapo Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alipopeleka ombi katika shirika kwamba angependa Waagustiniani wafanye kazi katika jimbo kuu la Dar es Salaam na waweze kuwa na parokia katika jimbo hilo. Wakati huo ulikuwa ni mwaka 2000. Baada ya hapo shirika liona kwamba ni jambo jema kwa sababu tukifuata hasa karama yetu, karama ya jumuiya, na tunafanya kazi kadiri ya mahitaji ya kanisa mahalia, tukaona kwamba ni muhimu tuweze kuja na kuitika wito huo kutoka kwa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Ndipo tulipofika hapa mwaka 2000 mwishoni, tukaweza kukabidhiwa kilichokuwa kigango cha Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza, tuweze kukikuza kwa parokia. Ilipofika tarehe 6 Januari mwaka 2001, ndipo parokia iliweza kutangazwa rasmi na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Tukaweza kushika parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza. Kwa hiyo tuliingia kipindi hicho na kuanza kuhudumia parokia hii, na wakati huo kilikuwa kigango. Kilikuwa kigango cha parokia ya Ubungo Msele. Mapadri wa kwanza kufika hapa alikuwa Padre Faustin Mlelwa wa Shirika Mtakatifu Agustino akiwa paroko wa kwanza. Alafu wa pili Padre Pedro Rubio wa Shirika Mtakatifu Agustino akiwa paroko msaidizi, wakiambatana na Brother Alois Matanda wa Shirika Mtakatifu Agustino. Tulikuja hapa kama jumuiya. Tunajua kwamba kama wana jumuiya lazima tuwe watatu. Kwa hiyo hawa ndio walioanza na walipokelewa kwa shangwe kwa sababu waumini walikuwa na shauku kubwa kuwa na parokia, na kwa sababu hiyo ndio maana waliweza kuwapokea kwa shangwe kubwa. Eneo kubwa sana, na yani ilikuwa ni parokia na eneo kubwa, na wakati huo inatangazwa tulikabidhiwa kigango kimoja, kigango cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Nzasa, tuweze kukihudumia vile vile, walau kilikuwa kigango tayari, lakini maeneo mengine yalikuwa bado sio vigango. Na baada ya kufika hapa, mapadri wao wa kwanza wakaona kwamba ni vema tuweze kuangalia sasa waumini waweze kutoka mbali waweze kufika huku parokia mbali, tuweze kupeleka huduma za kiroho karibu na waumini wenyewe. Ndipo vigango vya kwanza kuanzishwa kilikuwa ni kigango cha Mtakatifu Agustino Temboni na kigango cha Mtakatifu Monica Matosa. Baadaye kikaja kuanzishwa kigango kingine cha Mtakatifu Ambrosi Tagaste. Lakini hili jina la Mtakatifu Ambrosi limekuja baadaye, na wao walikuwa wanaitwa Mtakatifu Agustino. Baadaye vilikuja kuongezeka vigango vingine, kigango cha Mtakatifu Rita wa Kashia ambacho sasa hivi ni parokia. Sasa tukiangalia vigango vyote hivi tulivyoendelea kuvihudumia kwa upendo mkubwa kabisa na kwa juhudi kubwa, parokia iliweza kuzaa parokia nyingine mpya, parokia ya Mtakatifu Agustino Temboni ambayo ilizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2009. Wanaokumbuka tarehe hii kwa sababu mimi mwenyewe ndio nilikuwa paroko wa kwanza wa parokia hiyo Mtakatifu Agustino Temboni. Na ilipofika mwaka 2013 ikazaliwa parokia ya Matosa, na baadaye tena ikaja sasa kuzaliwa parokia ya Mtakatifu Rita wa Kashia mwaka 2015 kama sikosei, na kwa hiyo ikawa moja kwa moja. Lakini wakati huo Temboni inazaliwa walikabidhiwa kigango cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Nzasa waweze kukihudumia. Na wakati huo ilipoanzishwa parokia ya Tagaste, Waliweza kukabidhiwa kigango cha Mtakatifu Monica Matosa. Halafu kiuchungaji vile vile tuna kanda, tuna jumuiya ndogo ndogo ambazo kiasi kwamba tunaenda moja kwa moja kule kuweza kuadhimisha misa takatifu, kuongea nao, kuwatembelea katika familia zao, kuongea nao, kuweza kujua wana matatizo gani, lengo kuweza kuimarisha imani yao.
Mtazamaji, kwamba kanisa bila mama haliwezi kukua, na hasa tukitambua umuhimu mkubwa wa Mama Bikira Maria. Na hapa tumsikilize mwanamama huyu basi akichukua nafasi ya kina mama akielezea namna gani wakina mama walivyoweza kuwajibika katika parokia hii tunapoelekea katika miaka 20 ya parokia.
Wakina mama wa parokia Mavurunza tunashiriki majukumu yote ya kulea watoto kuanzia watoto hadi vijana. Tunawaongoza, tunawasimamia na wanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaiona kama kwamba ni mafanikio na ya pekee, kwa sababu ingekuwa wengine wangekata tamaa wakasema, tuache, mbona wengine hawafanyi? Lakini sisi tukiangalia kwamba hii ni kazi ya Kristo, hakuna kumsikilizia mwingine. Kama unaguswa unafanya. Mafanikio mengine ambayo tumeweza kupata katika miaka 20 ya WAWATA ni kwamba WAWATA na parokia Mavurunza wako vizuri, tunawalea mapadri wetu, mahitaji yao ambayo ni muhimu, yale ya lazima. Parokia Mavurunza pia wako mstari wa mbele katika kushiriki harambee zote za ujenzi wa kanisa. Kila sikukuu ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili tunaichukulia siku ya namna ya pekee, tunachangia, kila mwanamama anatoa gharama. Kwa hiyo tunatoa hela iliyo nzuri kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kama parokia Mavurunza. Kwa upande huo mimi naona kama mafanikio, na naiangalia hivyo, naona kwamba tunaiishi kauli mbiu yetu ya mwanamke Mkatoliki mbebaji wa maji ya uzima kwa dunia yenye kiu ya maji. Pamoja na kwamba tunalea watoto na wao tunakuwa nao, hasa halmashauri ya walei tunaenda nao sambamba na waumini wote kwa ujumla. Alafu sisi WAWATA wenyewe tuna vyama vyetu vya kiroho ambavyo wengine ni Moyo Mtakatifu wa Yesu, wengine ni Mtume wa Fatima, wengine ni wapo majumba la Mtakatifu Rita wa Fatima, mwombezi wa mambo ambayo yameshindikana. Na kuna kikundi ambacho ni cha Mtakatifu Monica ambaye ni mama wa Mtakatifu Agustino, ambao ndio mapadri wa shirika letu. Hicho kipo kikundi kilishasimikwa rasmi na kinaendelea, lakini bado tunaendelea kuhamasisha watu wengine pia wajiunge nao.
Aha, kumbe mambo yalikuwa namna hiyo. Tumsikilize sasa mzee huyu ambaye alikuwa mwenyekiti wa kwanza wa halmashauri ya walei wa parokia hii ya Mavurunza. Yapi mafanikio, maendeleo yalikuwaje hadi hapa tulipofikia?
Kama mwenye wa kwanza hatukuchaguliwa na waumini, bali tulirithishwa. Baba Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo alipokuja kusimika kanisa la Mavurunza kuwa parokia, aliuliza tu ni nani waliokuwa viongozi wa kigango cha Mavurunza. Tukajitokeza, na tulipojitokeza akasema basi nyie mtaendelea kuwa uongozi wa parokia ya Mavurunza, parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza.
Kanisa hilo tunalokuwa nalo lilijengwa wakati ule ambapo waamini sehemu za huku Mavurunza na eneo kubwa la huku ilikuwa ni pakubwa pakubwa sana.
Mwaka 2001, Baba Mwadhama alikuja kuisimika kama parokia, na sisi tukawa viongozi wa parokia hiyo.
moja kwa moja kutoka kwa uongozi wa kigango. Katika kuangalia hiyo parokia, kabla ya hapo tulibidi tujiandae. Baba Mwadhama alikuwa ametuambia mtakuwa parokia, akataka nyumba ya parokia ya mapadre iwepo, na vile vile tulikuwa tumekubaliana kwamba kanisa lipanuliwe kwa sababu waumini walikuwa wengi. Hiyo ndiyo ilikuwa kama changamoto ya kwanza ya wakati huo tunangoja kuwa parokia. Ikabidi wakati ule ilikuwa vizuri kidogo zaidi, kwa sababu walijitokeza waumini tu wakachangachanga nyumba ambayo ilikuwa ni gereji ya kuweka gari ya padri akija kwenye ibada zetu, alikuwa akiweka gari yake pale, tukaitengeneza ikawa nyumba ya mapadri yenye vyumba vitatu, na Padri Mlelwa aliposimika akaikubali kwamba inaweza ikafaa kuwa nyumba ya padri ya mapadri. Mimi mwenyewe pamoja na familia yangu tulihamia eneo la Mavurunza mwaka 1984. Nikawa nimeomba nistaafu wenyekiti baada ya miaka 9 ya uongozi. Mwaka 2003, akaja akachaguliwa mwenyekiti mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mzee Semes, Vincent Semes. Huyu kabla ya yeye kuwa mwenyekiti wa parokia alikuwa mwenyekiti wa kigango wakati ule tulikuwa na kigango mama, akawa ndio mwenyekiti wa kigango mama, na nilipoomba mimi kustaafu akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa parokia. Yeye akaja akawa mwenyekiti hadi mwaka 2005, wakati bahati mbaya kifo kikampata, nikarudi mimi kuwa tena mwenyekiti wa parokia, maanake nilikuwa makamu wake wakati wa kipindi chake. Baada ya mimi kukaa kurudi, nilikaa kuanzia hiyo mwaka 2005 alipofariki mpaka mwaka 2008, ambao ilikuwa ni sehemu yangu ya pili ya kushika mwenyewe. Walikuja mapadri wa kwanza kabisa wa shirika la Mtakatifu Agustino. Hao walikuja kuiangalia sehemu na tukawa na mazungumzo nao. Nadhani mara ya kwanza kabisa walisema kwamba nyumba tuliyowatayarishia ilikuwa haitoshi, haifai, ikabidi tufanye marekebisho na kujiboresha kidogo zaidi. Lakini hata hivyo nadhani haikuwaridhisha, maanake baada ya kukaa kwenye nyumba hiyo ndogo kwa karibu miaka kama 3-4, walianza kujenga nyumba yao, nyumba ambayo mpaka sasa ipo na ndiyo nyumba ya shirika ambayo iko. Inamaanisha kwamba mpaka sasa parokia ya Mavurunza haina nyumba ya parokia, nyumba ya mapadri ya parokia. Itabidi nayo hiyo ifikirie namna ya kushughulikia. Labda kuna kitu kingine kadogo ambacho labda ningependa kusema. Wakati tukiwa bado kigango, na actually mapema, wakati mzee Joseph Kesi ambaye anafahamika kama Matungucha Akiwa mwenyekiti kabla hajaniachia, yeye alikuwa ndio chanzo cha huu ukumbi wa parokia sasa hivi. Yeye alikuwa anataka hapo ukumbi ulipo sasa hivi ijengwe nini ya vijana, nini ya vijana, vijana wao wanajifunza kama shule ya vijana, vijana wao wanajifunza stadi hii mbalimbali kwa jinsi wajifunze. Wa Augustino walipokuja wakaangalia hiyo huo mpango wa hiyo shule ya vijana, wakabadili, wakaomba wajenge nyumba kubwa ya kuweza kufanya nini. Na wakati imeanza iliitwa kabisa ukumbi wa vijana, mpaka hapo baadaye ilipogeuzwa jina ikaitwa ukumbi wa Mtakatifu Augustino.
Ndio, nashukuru sana kwa hayo ambayo umezungumza. Na wakati huo kwamba wakati wa utawala wako hali ya maisha ya kiroho kwa waamini ilikuwa?
Wakati ule mambo yalikuwa mazuri kwa kweli, walikuwa wasikivu, na kwa kweli tulikuwa tukiita kwa mfano mafungo, walikuwa wanajaa kabisa kabisa, wanafunga pamoja. Alafu tukiita semina mbalimbali za imani, walikuwa wanajitokeza kwa wingi sana. Kwa sasa sina uhakika kama mwitikio uko sasa hivi uko kama ulivyokuwa.
Kumbe sasa nimejifunza kitu na umejifunza kitu unapoendelea kutazama makala hii maalum kabisa. Tumalizie na mwenyekiti wa sasa wa halmashauri ya walei ya parokia hii ya Mavurunza, nini ana cha kuelezea hasa katika mpango kazi, mikakati katika kuelekea jubilei au kumbukumbu ya miaka 20 ya parokia hii ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili.
Tunayo malengo makuu ambayo tunaweza kuyagawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza malengo yetu imejikita katika kuwaimarisha waumini kiimani. Maana yake ni kwamba ni kujikita katika kulijenga kanisa la rohoni, kuwaimarisha waumini kiimani. Miaka 20 ya uwepo kama parokia ni kipindi kirefu. Tunaamini kwamba ni muda sahihi sasa kwamba tuwe na kanisa la parokia. Mpango huu unatekelezeka. Tumeshaanza toka mwaka 2018 ujenzi wa kanisa jipya, kanisa jipya ambalo litakuwa ni kubwa, lina uwezo wa kubeba waumini wasiopungua 2000 kwa wakati mmoja na wote wakakaa. Mungu akitujalia, katika kipindi cha miezi michache ijayo tutafikia level ya kuweza kuwezeka kanisa. Tukishaezeka tunaanza kuliona kanisa letu kwamba sasa limesimama. Ni nia yetu, ni mapenzi yetu, kwa msaada wa Mungu akiendelea kutubariki hivi kama alivyotubariki katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, kufika mwaka 2022, angalau Krismasi ya mwaka 2022 tusali katika kanisa jipya ambalo limeshakamilika. Lengo ni kwamba tuwapatie waumini wetu sehemu nzuri ambayo ni ya utulivu, waweze kumwabudu Mungu katika hali ya utulivu. Hili tutalifanya, lakini vile vile tunajaribu kuimarisha vigango vyetu. Tunavyo vigango viwili. Lengo ni kwamba tuhakikishe waumini ambao wanaishi maeneo ya vigangoni nao wanapata huduma zote zote kabisa, maadhimisho ya misa takatifu katika sehemu ambazo ni za makazi yao. Na Mungu akitujalia, basi lengo letu kwamba vigango hivi viwili miaka si mingi ijayo tuliongezee jimbo kuu la Dar es Salaam parokia zingine mbili. Kwa hiyo tutaendelea kulifanya hilo. Lakini vile vile tunatambua kwamba waumini wetu wanahitaji huduma ambazo ni za kimaisha. Kwa hiyo hapa parokiani tunayo shule ya awali ambayo inafundisha watoto wetu chekechea. Ni nia yetu kuifanya shule hii itoke kuwa ni shule ya awali tu, lakini iweze kutoa vile vile elimu ya msingi. Hili tutalifanya kuhakikisha kwamba huduma kama hizi zinaendelea kupatikana. Kwa hiyo yote haya yako katika mpango mkakati wetu. Ipo mikakati mingi ya kutekeleza mambo mengi katika parokia yetu. Tuendelee kushikamana waumini wa parokia Mavurunza, tujitoe, tuendelee kujitoa na hasa tuweze kukamilisha ujenzi wa kanisa letu jipya, na baada ya hapo vile vile tuweze kufanya mambo mengine ambayo yataendelea kuiendeleza parokia yetu ya Mavurunza, parokia yetu pendwa ya Mavurunza. Miaka ya mwanzo tulijikita zaidi katika kujenga vigango ambavyo baadaye vimekuja kuwa ni parokia. Tunamshukuru Mungu sana kwamba sasa waumini wa maeneo haya ya Mavurunza na maeneo ya pembezoni ya Mavurunza walau wanatumia umbali mfupi kwenda sehemu ya kanisa ambao wanaweza kaenda kumwabudu na kumwomba Mungu. Lakini vile vile hilo pamoja na hayo vile vile tumefanya mambo mengine. Kwa mfano hapa parokiani tunao mradi wa jengo ambalo tulijenga, jengo kubwa tu linatumika kutoa huduma mbalimbali. Ndani ya jengo lile tunao ukumbi wetu mkubwa wa Mtakatifu Agustino ambao tunautumia kama parokia, lakini na watu wengine wanakuja kufanya shughuli zao kama sherehe katika ukumbi ule. Kwa hiyo ni huduma ambazo kama parokia inatoa kwa waumini, lakini na kwa watu wengine. Na ndani ya jengo lile sasa imefunguliwa zahanati. Kwa hiyo huduma kama za kiafya za matibabu zinapatikana hapa parokiani. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuja wamechukua eneo la jengo lile na sasa wanatoa huduma kama hizo. Ni sehemu ya maendeleo ambayo unaweza kuieleza kwamba kama parokia walau tumesaidia kufikisha huduma mbalimbali za kijamii kwa watu, kwa waumini wetu, lakini vile vile kwa watu wengine. Vile vile kama parokia miaka 20 imekuwa ni ya mafanikio makubwa sana, kwa sababu pamoja na shughuli mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifanya hapa parokiani za kimaendeleo, lakini hatujabaki nyuma vile vile katika kuliendeleza jimbo kuu la Dar es Salaam. Ukiangalia katika historia ya kuchangia tunasema ya mavuno jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia Mavurunza pamoja na uchanga wake ulivyokuwa huko nyuma, lakini haijabaki nyuma. Daima tumekuwa kati ya parokia ama 5 bora, 6 bora, tumeenda sana ni kati ya parokia 8 bora katika kuchangia jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo yote hayo naweza nikasema kwamba ni mafanikio ambayo kama parokia tumekuwa nayo. Lakini vile vile katika kipindi hicho tumeweza kumjengea Mama Mtakatifu Rita wa Kashia groto. Tunasema ni groto, lakini hili ni kanisa dogo ambalo waumini mbalimbali ndani ya parokia Mavurunza hata nje ya parokia Mavurunza wanakuja kusali katika groto lile. Mama huyo anafahamika kama mama wa maajabu au matatizo yasiyoshindikana kwake, yani hakuna kinachoshindikana kwake. Kwa hiyo watu wanakuja wenye matatizo yao mbalimbali, wanamuomba Mtakatifu Rita kupitia groto hili, na wametoa ushuhuda kwa namna gani mama huyu kupitia maombezi yake wameweza kupata suluhu ya matatizo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru wote, huu ni mchango wa parokia Mavurunza kwamba tumewajengea watu kituo ambapo wanaweza kufika na kusali na kumuomba Mungu kupitia maombezi ya mama huyu Mtakatifu Rita wa Kashia, na wanaimarika kiimani na wanapata suluhu ya shida mbalimbali ambazo wanakuwa wamempelekea Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile upande wa vyama vya kitume tumejitahidi kuendelea kuimarisha vyama vyetu vya kitume. Tunao WAWATA, nadhani mmemsikia mama wa WAWATA alipozungumza kwamba ni kati ya vyama ambavyo viko imara katika parokia yetu kwa miaka mingi. UWAKA sasa hivi wako imara katika parokia yetu. Mtakumbuka juzi juzi hapa tulikuwa na washa ya UWAKA, tulipeleka wanaume wasiopungua 180 kama sio 200. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mafanikio kuonyesha kwamba vyama hivi viko imara. Vijana wetu wako vizuri, wanashughulika na masuala mbalimbali ya kiimani hapa kanisani, mambo mbalimbali ya utume wao, wanafanya vizuri. Utoto Mtakatifu wanafanya vizuri. Tunavyo vyama vya kiroho vinafanya vizuri, Charismatic, Moyo Mtakatifu wa Yesu, CPT sasa hivi nayo inaimarika katika parokia, na vyama vingine tunavyo. Tunazo kwaya zetu, tuna kwaya hapa parokiani, ziko kwaya 3, lakini na ya watoto ni kwaya ya 4.
Bila shaka sasa utakuwa umeshiba na kuelewa nini hasa historia fupi ya parokia ya Mavurunza, hasa kwa kupitia makala hii pendwa kabisa, ambapo basi nikualike sana usikose kuendelea kutazama na kupata nakala yako, na tukualike sana uwe msikivu hasa katika kuchangia maendeleo ya parokia hii ya Mavurunza kwa yale ambayo yanayoendelea katika parokia hii, ikiwemo ujenzi wa kanisa zuri la kisasa la parokia hii. Nikushukuru, nikutakie kila lililo jema, amani kwako na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Jirani, ipe nafsi yako tumaini. 2021 tuwe pamoja zaidi. Tumaini TV kwa ajili yako.